Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wa Shalom FM, shalom shalom, na karibu sana katika kipindi cha Kaa Uweponi naye mishonari Asajile Masika. Nikukaribishe sana wewe unayetufuatilia Facebook kule Shalom Shalom, lakini pia wewe unayetufuatilia kule YouTube Shalom Fire Online TV. Karibu sana katika kipindi cha Kaa Uweponi, na tayari niko na mtumishi wa Mungu Asajile Masika tayari kwa ajili ya kukaa uweponi. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Hongera kwa huduma.
Asante sana.
Karibu tufungulie kipindi.
Baba, katika jina lako Yesu, asante kwa matendo makuu unaendelea kuyafanya kwa watoto wako Baba. Tumekuja tena katika kipindi hiki cha kukaa uweponi. Bwana, uyafunue yale ambayo umekusudia tuyajue kwa ajili ya utukufu wako. Amen.
Amen, amen, amen. Tumesikiliza Amenaswa na zimesikika kadhaa hapo. Kabla hatujakwenda kuanza kuziangazia Amenaswa, natamani pia nimshirikishe msikilizaji kwamba anaruhusiwa kushiriki nasi katika kipindi kwenye eneo la maswali kupitia 0768574632. Hiyo ni namba yetu ya ujumbe mfupi. Tutakuwa na wasaa mzuri kabisa wa kuyapitia maswali, lakini pia kitabu cha Ufunuo, lakini huwa tunaanzia pale kwenye Amenaswa. Na mtumishi, Amenasa ya kwanza kabisa walikuwa wanasema wamemtupa huyo mwanaume kwenye pombe, wameachilia giza kwenye maisha yake.
Ya. Hii nilipata mgeni kutoka Tanga jana.
Okay, wow.
Ya, anasema nilipokuwa Marekani, yeye alikuwa hapa Arusha, alikuwa anampata namba.
Okay. Mm-hmm.
Tukawa tunawasiliana naye sana, na Mungu akafanya mambo makubwa sana kwenye maisha yake, na mpaka akapata neema akaenda huko Tanga.
Okay.
Alikuwa ameishi maisha magumu sana sana sana.
Hapa Arusha.
Yaani wakati tunaanza kuomba naye, hata simu yenyewe alikuwa anaenda kuomba kwa watu. Sasa vile vitu vikitibuka, hebu fikiria huko katikati ya watu, mambo yanaanza kusemwa hapa.
Okay.
Anasema mimi nilikuwa sijali, nilichokuwa nataka ni nifunguliwe.
Nifunguliwe.
Unaona, unajua wengine wanaangalia status zao. Mimi nikagaragazwe pale.
Watanionaje?
Nikaanza jana basi mvua ilinyesha pale, nikataka niombe watu hiyo eneo hapa. Kila mtu anasema twende ndani mtu. Maana najua kifuatacho.
Kuna purukushani zitatokea.
Ya, lakini uzuri vyumba vyetu viko vizuri, na nataka hata hapo chini tuweke carpet nzuri, ili yani mtu hata anapogaragara na vyombo vya kutapikia vitakuwepo vizuri kabisa.
Wow.
Yani watu wafunguliwe kistaarabu, sio mnagaragazwa, mnarundikwa kwenye kokoto, kwenye vumbi, mnatupwa huko, yani utafikiri sijui.
Amen.
Haya jamani, hapana, hapana. Yani unafunguliwa kistaarabu. Ukitaka staili za Kinikodemu unakuja kisailensa tu, tunakupitisha mahali nakamua mapepo
Unaondoka ukiwa uko salama.
ukiwa huru. Sawa kabisa.
Amen. Amen.
Yeah. Maana wapo wengine kutokana na status za usife kiofisa huko. Wewe ni meneja, tutakukamua kimeneja. Wewe ni unafanya kazi mahali ambapo hutaki public na nini wajue, tunakuhudumia hivyo hivyo.
Wajue. Amen.
Hata Yesu alifanya vitu hivi. Kuna Nikodemu style inaita. Yaani yule alikuwa ni profesa, sio wa kugaragazwa pale. Alipelekwa chemba, wakaanza story. Profesa, hujui mambo ya kuzaliwa? Profesa naye analeta material, oh, sijui nianze kuingia kwenye tumbo la mama, sijui ataingiaje. Lakini mambo ya rohoni yapo. Hata uwe na elimu kiasi gani, unayahitaji na ni ya muhimu kwako kuyapata. Kwa hiyo usije ukaona position ulionayo kwenye kazi ukafikiri ndio uhitaji msaada kama, au unawaza sasa nitamfikiaje huyo mtumishi?
Amen. Uteseke tu.
Yaani mimi niko available. Ni tunaangalia tu, tunafanya arrangement nzuri, lengo ni watu wafunguliwe.
Amen. Amen.
Yeah. Kwa hiyo watu, huyu alitoka Tanga na alikuja, sio shida yake. Sasa mtumishi, mimi kwa kweli Hata unavyoniona jinsi nilivyo sasa, sikuwaga hivi. Namuona mtu yuko smart, amependeza.
Anakuambia ni yale maombi.
Anambia ndugu, sikuwa hivi. Ila sasa nimekuja kwa ajili ya dada yangu. Dada yake ameolewa na mkurugenzi wa shirika fulani. Wako sasa nani walikuwa wote huko nafikiri sijui wapi. Akawa amehamia mahali pengine. Sasa ile uhamisho, ndugu anashangaa walikuwa wanapendana ndoa vizuri, lakini mambo yamebadilika. Mwanaume hata akimpigia simu hata ile kuipokea haipokelei.
Hapokei.
Hajui hata huko alikohamia yuko mahali gani. Ndio hayo nayasikia. Tumemkamata mwanaume, si walikuwa wanajifanya wanapendana, kwenye pombe na ukahaba.
Tumemweka kwenye pombe.
Sisi ndio Freemason wenyewe, wanatamba na kutamba.
Wana nguvu.
Nikasema sijui cha free nani au nini, sisi tunapiga tu.
Amen.
Na kuna watu wanajifanya wao ndio wababe. Nasema mbele ya Roho Mtakatifu.
Nikasema huyu anatutandika sana, lakini hatuachii.
Aya. Sasa na huyo dada ni muombaji, muombaji mzuri sana. Sasa ameomba ameomba akasema hebu nikachaji betri.
Anaona hii nguvu hii, wacha niende kwa baba kule.
Nikachaji betri. Ndio sasa anasema aliomba mpaka amefika mahali amechoka. Dada yake amelia, amechoka. Hajui mume yuko wapi. Na anapiga simu zinaingia zinaangaliwa.
Baba apokee.
Hapokei.
Wanasema tumevuruga mawasiliano yake. Anamuona takataka.
Yeah.
Tumemchafua kwenye ulimwengu wa roho. Unajua mpaka nikapata prayer team kwenye maombi wanawake tu tunaongeza hiyo ya kujisafisha kwa damu ya Yesu.
Yani eti tumempaka mavi. Umeona?
Nimesikia mtu.
Ananuka. Yaani unaona mume aliyekuwa anakuita sweet honey, yaani akikuona tu amevimba.
Takataka na kuona. Huyu naye vipi?
Yaani akikuona tu anaanza kufoka, anza kujifanyia check up mwenyewe. Wewe unajiona uko smart, umepiga viwanja vyako na vilipstiki.
Alafu mtu anakuona takataka.
Yaani sema unapojipamba ndio anaona kichefuchefu.
Katokea wapi huyu?
Zamani ulikuwa unaambiwa umependeza, sasa hizi
Hem, kwanza kakae huko. Maana na zile harufu zingine zinapita.
unajipiga perfume, mwenzako anasikia harufu nyingine.
Kabisa.
Utapuliza vyote. Mimi nikwambia ndio maana ukisoma Petro ile anasema kujipamba kwenu kuwe utu wa ndani, utulivu.
Rudi rohoni. Amen.
Amevitaja kule. Sio unapiga saruni, sio kwamba msiende saruni, nendeni jamani, jikarabatini mnavyotaka, lakini moyo, moyo.
Lakini anzieni rohoni. Amen.
Sio umetoka huko unajipitisha mbele ya mume wako ukifikiri atakwambia umependeza, unashangaa amekauka. Yani pamoja na hili wigi limeshuka mpaka kiunoni. Wala hajaniambia hata umependeza. Pendeza rohoni.
Amen. Kuna yes.
Tuliyosikia yale matunda ya rohoni. Pendeza ndani, huku nje watakuita tu.
Watakuelewa tu.
Watakuelewa tu.
Amen.
Moyo wa utulivu, sio jazba kibao.
Hasira.
Unavuta mdomo kule. Ha. Pendeza rohoni. Ni Petro ngapi ile? Mtaalamu wangu wa maneno ataniambia hapa. Wanawake wajipambe. Kwa utulivu, moyo wa utulivu, utu wema. Unaona? Hayo ndio mapambo. Sasa hii ikawa imevunjwa namna hii. Sikaingia kwenye fire sasa. Ikashughulikia. Hiyo ilikuwa jana.
Amen.
Ndio vitu vya namna hiyo.
Na kitu kingine tunajifunza hapo mtumishi ni kwamba kumbe ukifunguliwa wewe usitulie tu wewe.
Ya.
Pambana na ndugu zako wafunguliwe.
Na ndio hii nimeiona. Wengi sasa hivi wameamka. Unakuta mtu anakuja analia na machozi. Anasema kaka yangu, leo nilikuwa na dada mmoja. Anasema kaka yangu anateseka na pombe. Unaona? Alafu usije ukafikiri umepata mzigo wa kumwombea kaka yako ni kwa ajili ya kaka yako. Ni wewe.
Amen.
Ndicho kitu nilichokuja kugundua. Ukipewa mzigo na Mungu watu wafunguliwe, wewe ndio unafunguliwa.
Amen. Amen.
Yaani yule anayefunguliwa Mungu anaanza na wewe. Si unamwombea kakako, utashangaa vitu vinaanza kushughulikiwa kwako.
Amen. Hallelujah.
Maana wewe ukiwa huru, si ndio utaweza kuwafungua wengine?
Kabisa.
Sasa wewe umefungwa, Utawafunguaje wengine?
Alafu na wewe hutaki hata kuwaombea na ndugu zako.
Hapo sasa.
Na mzigo unaosikia ndani, anakuja kaka, muombe kaka, ngoja nijiombee kwanza mimi.
Yaani
Muombe kaka.
Umekazana tu. Naro hili ona. Yaani majitu mengine ona. Wewe muulize nani Kaini kilichompata. Mungu anamuuliza yuko wapi Abeli? Anambia kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Hata jiju. Kwa hiyo tumekuwa tunauana sisi kwa sisi kwa sababu ya nini? Kuweka hasira tu, kwa sababu amefanya kile. Shetani anachokifanya ni kutugonganisha kwenye familia. Unaona mwenzako anapita kwenye shida fulani, msaidie, shughulika, uchukue ule mzigo kama wa kwako, muombee.
Msaidie. Amen. Amen.
Unaona? Alafu
Kama huyu katoka Tanga mpaka Arusha kwa ajili ya dada yake.
ya amekuja akawa ananisubiri pale, anasema naondoka saa 10.
Tunajifunza hapo kitu, msikilizaji.
Nikasema subiri tu, haya mambo yanaenda kwa ratiba ya Roho Mtakatifu.
Kabisa.
Asubiri mpaka ikabidi airishe safari, lakini afunguliwe. Unaona?
Na akafunguliwa dada yake.
Yeah.
Na shemeji yake naye akafunguliwa.
Yeah. Tukaja nyoka wa boma.
Amenaswa ya pili. Anasema huyu nyoka kazi yake ni kuwalinda hiyo familia ya mabilionea.
Hii kitu nilikuta na Marekani bwana. Kuna nyoka weusi wale. Yaani wenyewe hawawaui baadhi, yaani ni mila nao na desturi zao. Hawaui.
Nyoka. Mm.
Nyoka kabisa unakuta linapita. Siku moja na rafiki yangu tukapiga mmoja.
Mm.
Alikuja juu yule mzungu. Mbiko kwenye boma. Why? Kwa nini? Nikamwambia nini? Nyoka. Asipite saiti zetu. Sisi tunaponda vichwa.
Mm.
Wala tushughulike na mkia, tunalenga kichwa kiko. Siku nyingine tuko na pasta tunatembea kwenye gari, likapita nyoka linakatiza barabara.
Mm.
Nasema tulia. Huyo nyoka sio wa kuuawa.
Mm.
Unaona? Sasa okay. Kwetu huku kuna nani nyoka unakuta wanapita kwenye boma. Hii nimesikia mara nyingi sana.
Mm.
Anasema huyo analinda boma.
Mwacheni.
Mwacheni, huwa hawauagi. Nasema huwa nyoka ni nyoka. Kumbe ni limzimu la ukoo. Mnaona? Lipo pale. Nyinyi mnafikiri ni nyoka, ametutembelea. Kuna kule maeneo ya Shinyanga hivi. Unakuta lile lichatu limekuja. Wanasema tumepata baraka jamani, wanaitwa wazee wa kimila pale. Mimi nakwambia lirudisheni mbuga za wanyama. La sivyo lishughulikiwe pesa. Hichi chatu amekuja, wanapeleka vimbuzi, amefurahi, amekula na nani na karanga. Acheni ujinga. Mizimu inazunguka zunguka hapo. Nani kakwambia nyoka, nyoka, nyoka nini?
Mm.
Piga. Lakini kwa mlio karibu na hifadhi, waiteni watu wa hifadhi.
Waacheni. Wachukue warudishe.
Wachukue nyoka wao wakaikae huko porini. Kwa hiyo ukiwa nyumbani wasikwambie nyoka wa boma sijui analinda, huyu ni mzuri.
Mm.
Unaona? Sasa huyu nimemshughulikia leo. Huyu aliniambia kuna nyoka.
Mm. Anakatiza katiza.
Yeye alikuja tu na kama ka story.
Mm.
Akaniambia leo mtumishi, kwanza nimekuja na sadaka yangu ya shukurani, ila tu kichwa kinaniuma sana.
Mm-hmm.
Ila jana tulikuwa tunaongea na dada yangu. Tangu nilimuombea, anasema kwa mara ya kwanza nimekuta tulikuwa hatuongei.
Mm.
Dada, kila mtu yuko kivyake vyake. Hata ukiwa na shida ni ya kwako. Hatusaidiani kabisa. Yuko nikasikia ndani, ongea na dada yako juu ya amefungua biashara fulani.
Mm.
Nikasema ongea na dada yako ulichokifanya. Sema kaongea na dada yake, dada yake akamwambia hamna shida. Mimi nitakuongezea milioni 1 hapo. Sasa akashangaa.
Imagine.
Sasa wakati wanapiga stori za kifamilia, ambaye unajua wakati tuko wadogo, si zile story, kuna nyoka huwa anapita kwenye boma.
Mm.
Akasema nyoka. Sasa huyu tayari ameshapata mambo ya uweponi, anaelewa. Kwa hiyo story hazichukulii kijuujuu tu kwamba ni story.
Yeah. Anarudi uweponi, anarudi rohoni.
Anarudi. Sasa akasema hii namsimulia na mtumishi. Bwana amenisimulia hivi, nikamwambia nyoka. Saa hiyo hiyo nikasema naanza na wewe nyoka. No.
Mm.
Ndio ukaona purukushani zile zilipoanza.
Zikaanzia hapo.
Hapo hapo maana mtu kamshtukia nyoka kwenye boma lao.
Kuna mambo yanaendelea kwenye familia unaweza fikiri ni vitu vya kawaida. Kumbe lile nyoka kazi yake ni kulinda wasifanikiwe. Nyinyi mnasema ulinzi na usalama wa familia, kumbe lenzenu limepewa jukumu moja. Maana kazi ya shetani ni kuchinja, kuua na kuharibu.
Wasifanikiwe.
Ndio kitu ambacho shetani amepewa assignment yake, ndio alionayo: chinja, ua, haribu. Akishindwa kuua, akishindwa kuharibu anachinja, akishindwa kuchinja anaua.
Anachinja. Anaua.
Yaani hizo ndio shughuli zake, hana jema. Lakini Yesu amekuja ili watu wawe na uzima tena wao nao tele.
Amen.
Yaani anarejesha vilivyoibiwa, vilivyoharibiwa, vilivyoondolewa kwenye uthamani wake. Hicho ndicho ambacho Yesu anakifanya kwa ajili yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kumkimbilia Yesu. Yaani namshukuru Mungu siku hizi watu wanakuja kuokoka kupita. Yaani wanajileta tu wenyewe. Unakuta mimi nataka tu kuokoka. Mimi nataka tu kuokoka. Mungu ni mwaminifu, anatenda mambo makuu.
Amen.
Kwa hiyo huyu nyoka aliyekuwa anazunguka kwenye boma,
Kasababisha mama akaondoka.
anasema hamzuru mtu. Kumbe mama yao alikuwa na kipaji sana. Na ndio akaniambia mama alikufa tu kifo cha ajabu ajabu tu. Na baba ndio huyo, mara operation ubongo, mara sijui operation nini.
Na wanasema wamemshindwa.
Wamemshinda. Sasa si kwa sababu kametokea kabinti kanakoomba kwenye familia.
Kanaomba. Yaani kwenye familia anatakiwepo awepo, hata akiwepo mmoja akisimama familia imepona.
Anasema niliangalia nani atakayesimama ili nisiharibu boma. Natafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka.
Amen.
Ukijiona umeokoka peke yako kwenye familia, wewe ndio umeinuliwa kujenga boma.
Amen.
Sasa sio na wewe ndio unashabikia. Mnamsema ndugu yenu, baada ya kusema no, hapa ni maombi. Alafu maombi yaendane na upendo.
Amen.
Upendo ndio una nguvu ya kumkomboa mtu.
Amen. Amen.
Yeah. Kwa hiyo akaendelea, familia inalindwa, hakuna ushirikiano kwenye familia, wasisaidiane. No. Lakini baada ya maombi wameanza kukumbukana sasa kama familia.
Imagine dada anamwambia mdogo wake nitakupa milioni 1.
Unaona? Sasa ndio vitu vya namna hiyo.
Pia wakawa wanalalamika kwa nini analetaleta sadaka, yaani anajifanya kanaomba na sadaka.
Sasa nikupe siri ya huyo binti. Yaani nilikuta, yani sasa hivi ukimuona amependeza hata vaa yake. Mara ya kwanza yani kalikuwa kamepauka afu kama mti. Yaani mpaka unakahurumia. Mimi nilikuwa nikikaangalia nasema vipi huyu ana ziki gani? Siku hizi. Ay. Mungu sasa ndio hii nawaambia. Yeye kila siku Morning Glory tuko pamoja naye. Na akija kama jana, jana yake alipata shughuli yoyote, sadaka yake iwe 1000 unakuta ameishika. Sadaka yangu mtumishi. 500 yuko nayo, sadaka yangu mtumishi.
Amen.
Fungu langu la 10.
Anaendelea kuconnect.
Fungu langu la 10. Na usione mtu anazidi kufunguliwa. Nakwambia huyu karibu kila siku. Tunatoka tu tayari yuko nalo mkononi hapa. Tunaomba Mungu anamfungua. Sasa ndio malalamiko ya kambi nyingine. Inasema sadaka, sadaka, sadaka kila siku. Kwa nini
Anaomba omba.
anaombaomba?
Ase jamani tuombe.
Na yani, na kitu ninachomfurahia Mungu ni kwamba amenaswa, huwezi kurudia.
Tuombe.
Pepo likitoka leo, kesho unakuta kitu ingine, sio lile lile, eti ukute ni yule yule amerudi, yule yule amerudi.
Sio lile lile.
Umerudije? Uliingilia mlango gani? Ndio vitu tunavyouliza. Lakini unakuta kifungo baada ya kifungo.
Vinakuwepo vingi kwa vinaendelea kufunguliwa.
Sasa huyo anaona ni yule yule ambaye tulianza naye alipoteza simu. Unaona? Yaani historia yake mpaka unaifurahia, inatoka stage inaenda stage, inaenda stage, inaenda stage, zinarekodiwa.
Na nafikiri hizi data mna rekodi jamani. Yeah.
Na usiwaone hawa jamaa sasa hivi nimewaambia ninapokuwepo kamera lazima iwepo na mimi. Yaani kila kona ninayopita utaona kamera inanifukuza nyuma. Ni nini? Lolote laweza kutokea.
Keep the record.
Maana mimi nikishuka hapa, ikiona hapa Kazi inaanza hapo hapo. Sijui tuko getini, tuko mlangoni. Tukikutana kwenye aisi, wewe eleza tu matatizo yako, kitalipuka hapo hapo.
Glory to God.
Yeah. Muda umechukuliwa.
Yeah, tunaukomboa wakati.
Tunaukomboa. Kwa hiyo linalowezekana saa hiyo lifanyike.
Lifanyike kabisa.
Yeah.
Amen. Amen. Kwa hiyo binti amekuwa chanzo cha familia kuendelea kufunguliwa na kufanikiwa, kwa sababu pepo alikuwa analalamika hawa ni mabilionea.
Yeah.
Hata kilichofanya wamuondoe mama, au mama alitakiwa awe bilionea. Imagine mama ameondoka hajauishi ubilionea wake.
Wakamondo. Yeah, kabisa.
Yaani inabidi watoto wa Mungu tukasirike.
Kabisa. Yaani vitu jana oh my God. Jana nilipata mtambo wa hatari sana. Kuna ila tu vingine sikuletei huku. Wanayatamka sana majina.
Okay.
Unajua jina likiongelewa sana. Sasa alafu sasa ndugu watatufuatilia huku.
Tunaanza kupata question mark.
Waanze kusema wamenichafua.
Yeah.
Wamekuchafua au umejichafua?
Umejiingiza mwenyewe huko.
Nimejileta mwenyewe. Basi sasa wakawa wameatamka sana. Manabii sijui kama 10 ni Arusha da.
Wapi, Arusha au Tanzania?
Yaani pote alipopita huyo anafunguliwa ndugu yangu.
Huyu aliyekuwa anafunguliwa.
Na sasa si unaelewa maswali ya kikachero. Nilikuwa ninahoji. Sasa nikijua hii sitairusha hewani, ninahoji mpaka vya chumbani. Sasa na wewe unauliza nini wewe?
Tukae kimya.
Ambia wewe niliwahi kukukaribisha hata kanisani kwangu.
Oho.
Ulikuja ulifanya nini? Linacheka. Wewe unacheka hapo. Nani anakuambia anachekesha?
Kwa mtumishi kuna wengine tumewahi kuwakaribisha hapa kwetu.
Siuache tu. Ambia siku ile ulipokuja ulifanya nini? Wewe hujui, si uache tu basi.
Nani anakuambia potezea?
Unaniharibia shughuli. Nikamwambia sasa nafunga kanisa lako. Ulifunge mara ngapi? Sasa hivi yani watu wote hawapo.
Wako huku kwetu.
We yani unawafungua tu. Naambia na bado.
Dozi inaendelea.
Dozi zinaendelea. Ndio hiyo nilisema Morning Glory. Wengine walikuwa wanalalamika sasa sadaka zote zimehamia Shalom, ziko Kaloleni. Hivi unaonaga hata
Hazijahamia Kaloleni, zinaenda kwa Yesu.
si ndio mahali Yesu alipo ndio
Sadaka ziende.
unaonaga siku hizi mafungo ya 10 siku Jumapili. Unajua mpaka hapatoshi pale mbele. Sijui tutafanya utaratibu gani. Haleluya.
Amen.
Hapatoshi. Arusha imehamia Kaloleni. Watu wamegundua siri ya kwamba kuna kipigio.
Amen.
Ya.
Lazima adui apigwe.
Lazima adui apigwe.
Lazima apigwe.
Sio unaenda unanyata madhabahuni unaidondosha sadaka kwa adabu.
Alafu mimi niseme tu labda nao manabii feki kwamba lazima kweli ijulikane.
Yeah.
Lazima Yesu aabudiwe katika roho na kweli.
Sawa kabisa.
Na watu wanapomwabudu Yesu, wanapomuona Yesu lazima watoe. Kwa hivyo na wasikilizaji mnaotufuatilia, mnafunguliwa Shalom, mnapata maarifa Shalom, leteni sadaka Shalom.
Kabisa. Yeah. Yeah. Kabisa.
Tuweke msisitizo ili watuelewe.
Na mimi ninachomshukuru Mungu, watu wa Arusha, sio Arusha tu, niwaelewa, hata da. Uliona pale walikuja wengine kuhitimisha, madaktari wako pale.
Madaktari. Yeah, Jumapili.
Sasa mimi nakwambia wako maprofesa wa chuo kikuu cha Dar.
Amen, amen.
Wanatupa, ndio lile nikasema kanisa la hewani. Wewe usifikiri wote watatosha. Nikisema waje wote hapa hapatoshi.
Hatutoshi.
Hatutoshi. Ndio maana tukasema hebu tujenge lingine la hewani.
Hatutoshi. Tubaki huko juu.
Tubaki huko juu, alafu na ardhini tuwepo.
Amen. Amen.
Unaona?
Amen.
Sasa hilo kanisa la hewani wengine wanatuma sadaka, unaona? Kwa hiyo unakuta wanatuma moja kwa moja kupitia mtandao. Yes.
Amen. Kupitia namba ya simu ya kutuma sadaka kanisa la hewani.
Ya namba ya simu ya kutuma sadaka ambayo ni 0748 000 171.
Amen.
Narudia 0748 000 171.
Amen.
Alafu pia unaweza ukatuma moja kwa moja kwenye namba yangu mimi sasa ni 0743 605 879. Narudia 0743 605 879.
Amen.
Na pia watu wa hewani, muda mwingi nimekuwa Sipo karibu nao, lakini nafikiri tunaendelea kuyaweka mambo vizuri. Itakuwa labda saa 3 mpaka saa 6 usiku nashughulika na watu wa hewani kwa simu.
Amen.
Alafu na pia asubuhi kwa sababu nakuwepo saa 9, lakini kuanzia saa 11 asubuhi lile lisaa litakuwa kwa ajili ya watu wa hewani, Hasa huko nchi za nje nafikiri nao
watu wa hewani. Amen. na mikoani huko. Amen.
Itakuwa nzuri zaidi.
Amen, amen.
Pia kwa maombezi usiponipata mimi, nataja namba ya maombezi.
Amen. Kanisa la hewani.
Ambao masaa 24 hata ukikutwa unanyongwa usiku ukakurupuka, namba hii. Maana ya kwangu inakuwa busy sana.
Amen.
Piga hii 0765 375432. Narudia 0765 375432. Na ukiingia kwenye YouTube Shalom Fire Online TV utazikuta hizo namba kwa uzuri kabisa. YouTube yetu ni Shalom Fire Online TV, na Facebook ukiandika Shalom Shalom utaingia unatukuta pale. Pia Shalom Fire Online TV.
Amen, amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo mambo ya hewani haya.